Polisi mkoa wa Pwani linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kutengeneza vitambulisho vya uraia vya taifa na kuviuza. Habari yenyewe ni kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu majira saa 5 dakika 38, saa 11 dakika 38 jioni huko Visiga kwa Kipofu, jeshi la polisi limkamata mtu mmoja anaitwa Abdul Sulemani, huyu miaka 27, Mruguru, mfanya biashara huko Visiga kwa Kipofu. Mtu huyu amekamatwa kwa kosa la kutengeneza vitambulisho vya taifa vya uraia vile na kuviuza kwa watu mbalimbali kwa shilingi 10,000 kila kitambulisho. Mbali ya hivyo pia tumemkamata na vitendea kazi vyake vinavyotengeneza vitambulisho hivi. Vitambulisho hivi vinaweza vikaingia kwa mtu ambaye sio Mtanzania. Tukamkuta na kitambulisho kama hiki yuko mtaani. Na utaamini kwa sababu utakuwa na macho haraka haraka, sio utaamini. Sasa kinaweza kaingia kwenye mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo tukawa na watu wengi ambao sio wa Tanzania lakini wana uhalali wa kuwa na kitambulisho kwa sababu ya wamekinunua kwa shilingi 10,000. Na sisi tumesema hakiuzwi. Tukio la pili, jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja anaitwa Peter Baziro. Jina lingine pia anaitwa Pius Jairos Nducha. Mtu huyu amekamatwa tarehe 20 mwezi wa 7, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 10 jioni. Narudia, tarehe 20 mwezi wa 10 2021 majira ya saa 10 jioni huko kwa Mfipa. Huyu shughuli yake kubwa anayoifanya ni kutapeli wananchi kwa kuwauzia na kutengeneza hati za kuuzia ardhi. Pia anawatapeli watu mbalimbali kwa kusema kwamba anauza magari. Sasa huyu mtu ana majina mengi. Kwa sasa hivi tuna majina ambayo tunayo hapa, Peter Baziro au Pius Jairos Nducha. Lakini pena anaweza akatokea mtu mwingine akawa akasema mtu anaitwa Abdalla Saidi, akatokea anaitwa fulani fulani, lakini yote ni majina yake, anabadilika kama kinyonga. Anakamatwa, amekuwa amewatapeli watu mbalimbali, na hasa mama mmoja anaitwa Bi Jennifer Hasa. Huyu Bi Jennifer Hasa alimlipa huyu mtuhumiwa fedha milioni 1,400,000 kama sehemu ya ununuzi wa ardhi wa ukubwa wa 20 kwa 20. Sasa tunaye hapa, lakini kuna watu wengine ambao pia wamekuja hapa na kumtambua. Sasa wito wetu kwenu ni kwamba waandishi wa habari, mtu huyu tunamtangaza jina, tunaomba wananchi wote waliofanywa matukio na huyu mtu waje katika kituo cha polisi.